Basi wakam arsalna, ni wangapi tuliotumiliza min nabii, tena ni manabii, fil awwalina, katika watu wa nyuma. Wama yatihim, haiwajii wao, min nabii, mtumi yoyote, illa kanu bihi yastaziuna, yule ambao huwa akifanya istihzai. Hakuna mtumi yoyote asodharauliwa na jamaa zake, hakuna mtume yoyote asofanywa istihzai na jamaa zake. Basi ukiwa ni mtume, basi na muongozi yoyote mpaka astahimili kudharauliwa, kupakwa matope, kubandikwa, kunyang'anywa, kupigwa, kuadhibiwa na lingine likitokea lolote astahimili, madamu yataka kuongoza. Sababu binadamu ni wale wale, hawakuwakubali manabii, watakukubali wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye kwamba utakusipatikani chochote, uishi tu ufanikiwe, watu wakupende, utapata dharubu. Waswahili kwamba utakula lubu. Utasumbuliwa kweli kweli, utatukanwa na kule ule ambaye kwamba hafai kukuvunja heshima ndiye atakuvunja heshima zaidi. Ili maanake ithibiti msimamo. Una msimamo au ni mtu wa mchezo? Basi mitume walikiudhiwa wote. Sayyidina Muhammad kasome tarikhi zake, mambo yaliyompata. Mabwana wakubwa wa kwetu hapa, tusomeni tarikhi zao, kina Habib Umar bin Sumeti. Usisikie ambia radhiallahu anhu kwa aliipata sokoni ikiuzwa kainunua bwana. Alipata dharubu kweli kweli, mpaka wakawa taabani na fitna na kubandikwa mambo na kuzuliwa. Al-Habib Ahmad mpaka leo watu wasema wanavyotaka, hao kina Ali al-Habshi mpaka wakafanywa wakarogwa wakapewa uganga na mashekhe wakubwa kina Habib Saleh mpaka ka nje hataki kutangamana na watu. Alimamu al-Haddadi mkubwa akakimbia Tarime akaenda kukaa Hawi. Kwa nini? Alimamu Abdallah al-Aidarusi mambo yaliyompata. Kwa wasomeni wale wakubwa. Habib Saleh alisema neno moja zuri sana, akasema makosa yetu sisi tumweleza mtu ukamilifu wake, hatumwelezi mwanzo wake. Sasa watu hupotea kwa hapo. Alikuwa mtu mkubwa, alikuwa walii, alikuwa na karama nyingi, alikifanya tahajudi. Basi sasa wewe huone mambo kama ngano, mweleze alikicheza, alikiiba maembe, alikishikana mereka, alikwenda mbio, umweleze ule udogo wake, alikifanya fujo, alikivunja vyombo nyumbani, kisha baada yake akawa hivi, akawa hivi, ili na wewe ukiwa pale, kumbe mimi niko hapa naweza kufika kule. Lakini alikuwa tahajudi, Qur'ani yote kisoma, mambo yao si yetu, kwa sababu makosa makubwa sema sisi tumweleza mtu mwisho wake, hatumwelezi mtu mwanzo wake. Na si makosa kumweleza mtu mwanzo wake, sababu watu sampuli nne. Kuna watu mwanzo na mwisho ni mzuri moja kwa moja, hauna mukhalafa, na wako wengi mpaka kwetu alhamdulillah. Na kuna watu wengine mwanzo wake kidogo ni matata matata, kisha kapungua kawa mzuri. Kuna wengine mwanzo wake ni mbaya hasa wa hali ya juu, kisha kawa mwema. Kuna wengine ni makafiri hasa, wakasilimu wakaongoza tena wakawa wakubwa sana. Tuna mfano katika tarikhi Maarufu al-Karkhi. Maarufu al-Karkhi alikuwa ni Mkristo, kwa vichwa vyake virefu akasilimu mpaka kaye ni shekhu tarika. Tarika zote zinaijaza Maarufu Karkhi, tarika zote. Wangapi? Wengine walikuwa ni wanyonge, wengine walikuwa ni makati tariki, kina Malik bin Dinari, kina Fudhaili bin Iyadhi, walikuwa ni watu wa makati tariki. Lakini leo kwa sababu ya aya moja tu na kilima kimoja tu wakawa ni mawalii wa mstari wa mwanzo. Usikate tamaa ukajiona labda ni mukhalif ukasema bwana hatufikii tena bwana.